Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika makala yetu ya leo tutarejelea katika kutazama nini matokeo yatakayotokea baada ya uchaguzi wa mwishoni mwa mwaka huu kule Marekani, uchaguzi ambao unatarajiwa kumrejesha kwa mara nyingine tena aliyekuwa rais wa taifa hilo kubwa duniani Donald Trump, rais ambaye alikuwa ni adui mkubwa sana wa Uislamu, lakini vile vile adui mkubwa sana wa Falastini. Kurejea madarakani kwa Trump ni tishio kubwa zaidi kwa amani na usalama na matazamio ya kurejea uhuru au kupatikana uhuru wa taifa la Falastini. Donald Trump, mgombea anayetarajiwa kuteuliwa na chama cha Republican kuwania kiti cha urais nchini Marekani, amesema kuwa endapo atachaguliwa kurejea tena madarakani katika uchaguzi utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu, atarejesha kwa mara nyingine tena marufuku ya kusafiri kwa raia wa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi, na atatoa amri hiyo katika siku ya kwanza tu toka pale atakapokuwa ameapishwa kuingia madarakani. Donald Trump, kiongozi mwenye chuki kubwa sana na ya wazi dhidi ya Waislamu na Uislamu, akiwa madarakani aliweka marufuku ya kusafiri na kuingia Marekani raia kutoka nchi saba za Waislamu wengi duniani. Uamuzi huo wa Trump, mtu mwenye mitazamo iliyojaa chuki kwa Waislamu, ulizua maandamano na changamoto nyingi za kisheria ikijumuisha kutoka taasisi ya American Civil Liberties Union. Marufuku ya kusafiri Waislamu kwenda Marekani ilikuwa sehemu yenye utata katika muhula wake wa kwanza kama rais wa Marekani. Ilibatilishwa na rais wa hivi sasa aliyopo madarakani Joe Biden alipomshinda Trump katika uchaguzi ambao Trump alijaribu kugombea tena muhula wa pili wa uongozi madarakani lakini bila mafanikio. Joe Biden alifanya kampeni dhidi ya marufuku ya kusafiri Waislamu kuingia Marekani iliyowekwa na Trump mnamo mwaka 2020 na kukomesha marufuku hiyo aliposhika kiti cha urais wa taifa hilo kubwa duniani linaloongoza katika kutengeneza na kuendesha migogoro mingi duniani inayogharimu maisha ya watu na kuondoa utulivu kote ulimwenguni. Sasa ikiwa ni miaka 4 baada ya kuondoka madarakani, Trump amewaambia wafuasi wake huko Wisconsin wiki hii kwamba matukio katika Mashariki ya Kati yanamsadikisha kwamba ni wakati wa kuweka tena marufuku nyingine ya Waislamu kusafiri kuingia Marekani. Donald Trump alipowania urais mwaka 2016 aliahidi kubadilisha uhamiaji wa Marekani ili kuzuia wale aliowaita kuwa magaidi kutoka nchi za Kiislamu. Katika kampeni zake, Biden alitetea michango ya wahamiaji kwa Marekani, akiliambia kundi la wafadhili wa kampeni yake wiki hii kwamba nchi zingine zimeteseka kwa sababu zinachukia wageni. Kura ya maoni iliyopigwa mnamo mwezi uliopita wa Aprili huko Harvard Caps Harris ilionyesha kuwa uhamiaji na mfumuko wa bei kama masuala makuu ya wapiga kura wa Marekani. Uchaguzi wa rais nchini Marekani umepangwa kufanyika Novemba mwaka huu na mshindi katika uchaguzi huo anatarajiwa kuingia katika White House mwanzoni mwa mwaka ujao. Miongoni mwa hatari na uadui mkubwa wa Trump kwa Uislamu na Waislamu ni kurejea kwake madarakani mapema mwanzoni mwaka ujao wa 2025 kutaondoa kabisa matumaini ya Wapalestina kupata haki yao na huenda mauaji makubwa zaidi yatatokea kutokana na misimamo ya hovyo ya Trump juu ya suala la haki za Wafalastini na kupata nchi yao iliyodhulumiwa kwa maguvu na Mazayuni kwa msaada kamili wa Marekani. Katika kuonesha nia ya udhalimu, Marekani na madhalimu wa Kizayuni bila kushauriana na wakuu wa Falastini ilitangaza kutambua rasmi mji mtukufu wa Al-Quds, yani Jerusalem, kuwa eti ndio mji mkuu wa taifa la Kizayuni Sambamba na kuupatia utawala huo haramu umiliki wa asilimia 30 ya eneo la ufukwe wa magharibi ya mto Jordan, kupinga haki ya wakimbizi wa Kifalastini kurejea nchini kwao na kupokonywa silaha kikamilifu makundi ya wapigania uhuru wa Palestina ni miongoni mwa vipengele vya mpango huo wa udhalilishaji unaosimamiwa kwa nguvu zote na Marekani na hasa Donald Trump. Wapenda haki kote duniani na hasa Waislamu, tuna wajibu juu ya shingo zetu kutambua kuwa taifa la Falastini ni ardhi ya Palestina lililoanzishwa miaka 8,000 hadi 14,000 kabla ya ujio Bwana Yesu alayhi salam chini ya utawala wa Tatafi. Katika mwaka 8,000 mji wa Ariha yani Jericho ulianzishwa huko Falastini. Makabila ya mwanzo kuweka makazi huko ni Wayebusa, Wahiti, Waamalika, Waamori, Wahiti, Wakanaani na Wafiniki. Makabila haya yaliweka makazi yao katika miji tofauti, ambapo Wakanaani walikaa Gaza na Wayebusi walibuni mji wa Yebus ambao kwa sasa unajulikana kama Jerusalem. Makabila haya yalifika huko yakitokea kusini mwa bara Arabu yapata miaka 3,000 kabla ya Nabii Isa kuzaliwa. Mnamo mwaka 1900 kabla ya ujio wa Nabii Isa alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam alihamia katika mji wa Al-Khalili akitokea Iraq na kukaa hapo, na hapo ndipo alipomzaa Nabii Allahi Ismail na Ishaqa radhiallahu anhuma, na baadaye Nabii Yakub. Katika kipindi cha mwaka 1600 hadi 1800 Palestina ilitawaliwa na Wahekoski, na mwaka 1750 ndipo alipozaliwa Nabii Allah Yakub alayhi salam. Kwa historia hii, ni vipi leo Marekani na vibaraka wake waudanganye ulimwengu na kusimamia mpango wa maadui wa kidhalimu kuwa eti Palestina ni ardhi ya Mayahudi, tena Mayahudi wenyewe wa Kizayuni? Katika kipindi chote tulichokitaja cha kihistoria hawakuwepo watu walioitwa Mayahudi, lakini Falastini ilikuwepo. Enyi wapenda haki popote pale mlipo duniani, huu ni wakati wa kusimama tena kupinga kwa dhati mpango alioanzisha Donald Trump alipokuwa madarakani, mpango ambao aliuita muamala wa karne. Na muamala huu ulikuwa na mrengo wa kupa hadhi na kunyanyua Uzayuni unaidai eti Kudsi ni mji mtukufu wa taifa la Kizayuni, na badala yake Al-Quds yani Jerusalem ndio mji mtukufu kwa Waislamu na ni kibla cha Waislamu cha kwanza, na ni faradhi kwa umma huu kupambana kuikomboa Al-Quds kwa hali na mali kutoka mikononi mwa Wazayuni na kuirejesha mikononi mwa Wafalastini wenye ardhi yao. Ni Donald Trump, mtu mtata mwenye misimamo ya ubaguzi na maamuzi yenye utata, akiwa madarakani alisaini hati ya kutambua mji mkuu wa taifa la Palestine, yani Jerusalem au Baitul Muqaddas, kuwa eti ndio mji mkuu wa taifa bandia la Kizayuni. Trump alitangaza bila haya tangazo hilo haramu mnamo Desemba 6, 2017, akiuchana uso wake na kuziba masikio yake licha ya kupigiwa kelele na jamii nzima ya kimataifa. Hakuna rais yoyote wa Marekani au taifa lolote la magharibi miongoni mwa mataifa yanayounga mkono Uzayuni aliyepata kutamka kuwa mji mtukufu wa Jerusalem ndio mji mkuu wa taifa la Kizayuni. Ni Trump tu ndiye mtu wa kwanza aliyeanza kutamka maneno hayo, hali ya kuwa ulimwengu mzima ukimtazama na kushangaa. Msikiti mtukufu wa Al-Aqsa ambao uko katika mji wa Jerusalem ulijengwa na Nabii Sulaiman bin Daud alayhi salam katika jiji la Jerusalem, mji mkuu wa taifa la Palestine. Ni kitovu cha mapambano baina ya Waislamu na kundi la Wazayuni, na mji huo utabaki kuwa mji mkuu wa Palestina, na jitihada za Marekani, Uingereza na nchi zote za Magharibi na wafuasi wao madhalimu mwishoni watashindwa vibaya na kufedheheka, na Waislamu watafurahi katika kuingia katika mji wa Baitul Muqaddas, wataswali katika Masjidul Aqsa wakiwa huru na ndani ya utawala huru wa taifa la Palestine. Katika utawala wa Trump, Katika programu yake au katika mpango wake aliouita Muamala wa Karne, alitumia muda mrefu kuyashawishi mataifa yote ya Kiislamu kuutambua utawala haramu wa Israel unaotawala katika ardhi inayokaliwa kwa mabavu na Mayahudi. Mataifa mengi ya Kiislamu yalipanga foleni kwa kumwogopa na kumnyenyekea na kusujudu mbele ya Trump, wakiutambua utawala haramu wa Israel na kuanzisha mawasiliano nao na uhusiano wa kawaida kana kwamba ni taifa lililokuwa na haki ya kuweza kuamiliana na mataifa ya Kiislamu, ili hali katika kipindi hicho hicho linawanyongesha wa Falastini, linakiuka ardhi yao na kupokonya roho zao kwa maelfu kwa maelfu kwa miaka 75. Na hata ule mkataba uliofikiwa na kuwekwa mipaka mwaka 66 bado Mayahudi wamekataa kuufuata, na lengo lao la sasa ni kutaka kuichukua Falastini yote ili kuondoa utambulisho wa taifa la Falastini. Ni jambo la huzuni kubwa kuona kuwa baadhi ya mataifa ya Kiislamu na hasa yaliyokuwa mengi ya Kiarabu yote yako chini ya utawala wa Marekani, yanawanyenyekea wa Marekani, na baadhi yao hata swala zao wanaswali kwa kuelekea White House ya Marekani badala ya kuelekea kibla cha Maka. Na ndio maana watawala hawa hawaoni kadhia ya Falastini kuwa ni miongoni mwa kadhia ambazo wanawajibika kuzitumikia. Mtu yoyote ambaye ni Muislamu ni lazima ahakikishe kwamba anatambua kuwa hakuna kadhia iliyo juu ya shingo ya Waislamu, kadhia iliyokuwa muhimu ya mwanzo na inayoshika daraja ya mwanzo kabisa ila ni tahriru Falastini. Ni lazima Waislamu watambue wajibu wao na wafahamu na kuamini uharamu wa kuwa na mahusiano ya aina yoyote na Mayahudi, katalatul anbiya. Mayahudi wanaua mitume, wanaua watoto wachanga, wameua Wafalastini katika miezi 7, wamewaua Wafalastini zaidi ya 34,000. Kuna Wafalastini zaidi ya 10,000 ambao hawatambuliki mahala walipo. Kuna Mafalastini ambao wamefunikwa katika vifusi vya nyumba zao zilizovunjwa na Mayahudi. Vipi mtu Muislamu, vipi kiongozi wa dola ya Kiislamu anaweza akapeana mkono na Yahudi na kufungua ubalozi katika nchi yake wa Kiyahudi, kushirikiana na watu wanaowaua Waislamu wenzao? Jambo kama hili, ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunalitafakari kwa undani zaidi, kwa sababu yapo makundi ya Waislamu ambao wanajizuia kabisa kuzungumzia swala la Falastini, ilhali wanaona namna gani Waislamu wanavyouawa, namna gani binadamu wenzetu wanavyouawa, wananyimwa dawa, wananyimwa chakula, wanauliwa watoto wachanga, wanauliwa vizee ambao hawana chochote na hawana lolote, watu ambao hawana makazi wala hapana njia ya kuwapa msaada, wanauliwa. Lakini bado kuna watu wanaoshabikia Mayahudi na kuamini kwamba hawa Mazayuni waliopo sasa ndio Mazayuni wanaotajwa katika Biblia na kwamba Gaza ndio nchi yao ya ahadi walioahidiwa. Vipi nchi ya ahadi ambayo wameahidiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wanaosimamia kuirudisha hiyo nchi ya ahadi inayodaiwa ni wale watu waliolaaniwa na Mungu, Mazayuni ambao nchi yao ndio nchi ya kwanza inayofanya kilele cha sherehe za mashoga na wasagaji kote ulimwenguni, makao yao makuu ni Tel Aviv. Nchi ambayo Marekani ndio inayosimamia na Marekani ndio ambayo inaeneza ushoga kwa hali na mali na kwa fedha, kuwalipa watu kuanzisha klabu za kuharibu watoto dunia nzima wawe mashoga. Vipi hiyo nchi ya ahadi kuirejesha kwake kuwekwe na Mwenyezi Mungu mikononi mwa watu hawa ambao ni wachafu na ni watu ambao hawana sura za kuonana na Mwenyezi Mungu? Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie wepesi katika mazungumzo yanayoendelea hivi sasa ya kupatikana suluhu na kusitishwa vita kule Gaza. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie nusra kwa wale ambao wametingwa katika mji wa Rafa wanasubiri kifo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kuharibika nguvu zao na kusalitika wenyewe kwa wenyewe Mayahudi na wanaowasaidia, ili Falastini iwe huru, vita visimame, nafsi za watu zipate salama na maisha yaendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.